Angalia, niangalie mimi. Niangalie. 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 Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu. Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu.
Ni kiasi gani nachotumia kumiliki yule mwanamke, alafu wewe kirahisi rahisi unakuja unatembea naye, unajua ni maumivu kiasi gani nayoyapitia.
Nasema
Unajua gharama nilizotumia kwa mke wangu, eh? Nikikwambia urudishe utarudisha, utarudisha.
Utarudisha?
amna brother. Mimi sitembei na mke wako brother. Mimi mke wako alinitafuta. Akaniambia kuna dili ananipa, anahitaji tufanye naye hiyo dili.
Dili gani hilo? Sema haraka.
Mimi alichoniambia ni kwamba mume wake amemuumiza sana kwenye mapenzi. Kwa hiyo anachotakiwa yeye kufanya au alichonitaka mimi kufanya ni kumuumiza mume wake na aweze kuumia pia.
Kichwa, nimekuita hapa kwa sababu nakuamini. Sawa, nataka tucheze game.
Game? Game gani hilo?
Usiwe na haraka kama mwoga nje. Mwanaume atakiwa ujiamini.
Hapana, sio kwamba na haraka kama mwoga nje, sio hivyo. Unajua unapokuwa unasikia taarifa au kuna udambu unatakiwa kupewa, kuna namna unaanza kuzipata tashwishwi. Kwa hiyo ndio maana ninahitaji nijue hapo hizo tashwishwi zinahusiana na nini.
Kuna ex wangu nilikuwa nampenda sana, lakini aliniumiza sana. Kwa nataka na mimi nimuumize, lakini kupitia wewe.
Kupitia mimi. Kiaje labda?
Yaani inamaanisha kwamba tutafanya michezo michafu yote, lakini kasoro kusex tu.
Huoni hii ni hatari sana?
Si ndio maana ya game? Game siku zote ni gumu. Na hii itaitwa game of love. Na nakuahidi katika kila game utakalocheza nitakupa bonus. Sasa jiandae na game. Kwa nini hutaki kuelewa hisia zangu? Nakupenda.
Mimi sikupendi.
Kichwa, sikiza nikwambie. Please, niko chini ya miguu yako kichwa, nakupenda. Zile basi hisia zangu, usinitese hivyo. Eh?
Kwa hiyo umekosa wanaume wengine wote huko mpaka mimi.
Na ndio natakiwa ujifikirie, nimeona wangapi mpaka nimekufuata wewe. Kipo kitu ambacho kinanivutia kwako, tafadhali nakuomba, mimi nakupenda, usinifanyie hivyo. Nakuomba. Kazi nzuri sana. Nimeipenda. Shika mzigo wako. Tutawasiliana basi.
Dada, kwa nini unafanya haya yote? Una maana gani?
Mdogo wangu, furaha yangu ni kumuona aliyenitesa kwenye mapenzi na yeye akiteseka. Na hii ndio inaitwa komesha mbwa na mwenye mbwa. Naomba tuende.
Niambie. Niambie mama na mama.
Yaani kusema kweli nimeenjoy sana leo. Yaani mpaka najuta kwa nini sikukujuaga tangia zamani. Laiti kama ningekujua tangia zamani, wala hata nisingekuwa nimekonda hivi. Nahisi ningenenepa hata ile geti ningekuwa nashindwa kupita.
Zingua. Alivyozingua nikamtuliza. Si unajua sina mambo mengi.
Unajua hivi vitu.
Tu bwana, kama hujapataga huko nyuma kuja kupata sasa hivi. Mbona kama nishazeeka afu? Mbona kama masaa yanakimbia?
Na mimi ni kuahidi tu, huu ni mwanzo tu. Hii ni trailer, ila movie yenyewe bado. Kadri unavyozidi kunionyesha upendo ndivyo na mimi nitazidi kukuonyesha kwa matendo.
Usinifanyie hivyo.
Movie kamili inakuja.
Bwana, usinifanyie hivyo. Nitakurudisha ndani. Bye.
Tulia. Mchezo uhitaji hasira. Hii ligi bado mbichi.
Kilichoniponza mimi mpaka sasa hivi hapa nilipo ni pesa.
Hiyo pesa ni kiasi gani alichokwambia atakupa? Hiyo pesa inatoka kwangu, unakuja kupewa wewe eti mfanye dili na mko.
Nisamehe jamani.
Wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu. Nakuuliza, wewe ndio bingwa wa kutembea na wake za watu? Kuwa makini. Wewe ndio kijeba wa kusuluhisha migogoro ya ndoa, si ndio?
Hapana.
Yeah. Mimi naona mambo yanazidi kuwa mengi. Tusiweke sana muda. Nasikiliza oda yako.
Wewe itabidi nikuache ufanye kazi yako. Sasa nimezamilia nikupoteze, unapotea kwenye hii dunia. Potea kwenye hii dunia. Mkuu. Na kuachia hii kazi. Jua lisizame. Huyu mshenzi awe tayari ashapotea.
Tabia. Tabia, usilie namna hiyo na kufuru Mungu.
Kweli dunia haina huruma. Kijana mdogo kama huyu amemkatisha maisha yake. Da, siamini.
Tusikilizane kidogo. Haitakiwi mtu yeyote kugusa huu mwili mpaka pale jeshi la polisi itakapofika. Tumeelewana?
Dada, najua inauma, ila jikaze.
Kazi nzuri umeifanya, umempoteza kama nilivyotaka.